Gavana wetu mwenyeji, rafiki yangu Ole Ntutu, gavana wangu pale Kajiado Ole Lenku, waheshimiwa wabunge, wazee wetu wa jamii ya Maa, watu ya jamii ya Maa kutoka kila pembe ya Jamhuri ya Kenya, huko kaunti ya Samburu, Baringo, Marsabit, Kajiado, hapa Narok, pamoja na wale wa Tanzania na mimi pia kutoka Nyeri. Enda somabogi Messi Yesu Maa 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 Sindai. Asante sana. Nafikiri nisome kidogo ile taarifa ya kiserikali, alafu baadaye niseme machache kutoka roho yangu. The Cabinet Secretary, Tourism, Wildlife and Heritage, Penina Malonza, the host Governor, Narok County, Patrick Ole Ntutu, the Governor, Kajiado County, Joseph Ole Lenku, the Governor, Samburu County, in absentia and represented, members of Parliament and other leaders, our Maa elders, the new elders, members of the Maa community, hamjambo. Hamjambo tena. At the onset, I congratulate you, the Maa people, for this very colorful ceremony. You have uplifted Kenya to international status through your rich culture. You have given our nation and the continent an indelible identity through your distinct regalia intertwined with unique culture, which you have preserved and sustained for generations. This is the real magical Kenya. We are immensely, as a nation, proud of you, the Maa community. Besides entertainment, the guests at this cultural festival have without a doubt gained better understanding of the Maa community. Culture is as old as human beings. It embodies social values, defines and refines the relations within and beyond the community. Waswahili husema mwacha mila ni mtumwa. Distinguished Maa people, one of the key highlights of this cultural week is the graduation of 5,000 Morans into elderhood during the Enkipaata ceremony. With this landmark ceremony, we have new elders in the Maa community. We have more elders to unite the community and strengthen relations within and without with the neighbors. As I congratulate the new elders, I'd also like to challenge them to work with other elders in sustainable peace initiatives. Distinguished members of the Maa community, the cultural heritage we celebrate today has been the source of unity among the Maa for centuries. The Maa people are accommodative, while interaction with the people of other origins enriches culture and perspectives. With time, it may dilute values, which have been the moral compass of this great community. Similarly, technology has shrunk the globe into a village. Technology is good. We cannot do without it. But it comes with a cost. Our culture is at risk of infiltration and erosion. This therefore calls for strategies of integrating technology to our advantage. We must create a self-sustaining ecosystem that incorporates culture transcending generations. Distinguished members of the Maa community, on the other hand, this year's edition of the Maa Cultural Festival happens when the eighth wonder of the world, the wildebeest migration, is taking place. The migration is triggered by, among other factors, The search for greener pastures. This is very similar to the lifestyle of the Maa, who have kept the tradition of moving with their animals in search of pasture for centuries. Livestock is part and parcel of your culture. We also note that as time changes, many of community members are adopting to a more settled lifestyle. We support you in that decision. The Ruto administration takes this matter seriously. That is why we are working with the leadership of this region in, among other measures, processing title deeds to not only increase the value of land, but also ignite long-term and diverse investments. Even with a settled life, the government is keen on working with the community in preserving your culture. We invite the leadership of the community to propose ways of sustaining this rich culture for posterity. Distinguished members of the Maa community, we are here at the world-famous Masai Mara National Reserve because the Maa people are among the few communities in Kenya and the globe living harmoniously with wildlife, our tourism heritage. Wildlife is part of our daily lives. You have an innate duty to protect forest and wildlife. For decades, you have sustained the Mau Forest and the entire Masai Mara ecosystem. In the context of climate change, our lives are threatened. That is why President William Ruto is leading the country in planting 15 billion trees by the year 2032. With your daughter, Soipan Tuya, as the Cabinet Secretary for Environment and Climate Change, we cannot go wrong in meeting the forest cover target and protecting our water towers. I therefore urge the community's leadership to work with her. On this note, I declare the Maa Cultural Festival officially closed. Asanteni sana. Nikiongeza kidogo, watu wangu wa Maa, mimi natoka huko Nyeri, lakini mizizi yangu iko hapa kwa Maa community. Babangu mzazi Gachagua Ole Reriani, familia yao ilitoka pale Kajiado Central, na ndugu wake walikuwa wa baba moja, alikuwa anaitwa Olekasi. Mimi jina yangu ni Olekasi, lakini Wakikuyu wameikoroga wakaita Rigathi. Kwa hivyo mimi nikiwa hapa niko nyumbani tukisherekea utamaduni wetu. Na mimi nataka niseme ya kwamba tunajivunia utamaduni wa jamii ya Maa. Nyinyi mumeweka na kuiga mila na desturi yenu na kuichunga na kuitunza. Na kama taifa la Kenya tunajivunia utamaduni wa jamii ya Maa. Kenya inaheshimika kila pahali duniani kwa sababu Wamasai wanajulikana kwa utamaduni wao na wanaheshimika. Na mimi naomba magavana, wabunge wetu, MCAs, tuendelee kuiga utamaduni wa Maa. Na mimi ningetaka kupongeza nyinyi kwa vile mumekaa kulinda wanyama wa pori na vile mumeishi na wanyama, na hakuna watu wengine wanaelewa wanyama ya pori kuliko nyinyi. Kwa hivyo uamuzi wa Rais William Ruto wa kulegeza Amboseli kwa Maa community is the right decision. Na niseme kama rais wa Jamhuri ya Kenya amezungumza, hiyo maneno imefika mwisho. Nani mwingine anaweza zungumza? Si hiyo ni maneno ya mwisho? Iko hapo hiyo? Tumekubaliana niko namna hiyo. Na mimi niseme ya kwamba rais akishatamuka, kazi imebaki ni ya mimi nikiwa msaidizi wake kuhakikisha yale amesema imetimika. Kwa hivyo kama jamii ya Maa tunafurahia hiyo uamuzi wa Rais William Ruto, na hiyo itafanyika na tutasaidiana na waziri na magavana na wazee.
Kama mumeamua mnataka kufanya maombi siku ya Jumatatu kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ya uamuzi wa Rais wa Jamhuri ya Kenya, tunatakia nyinyi mema, muendelee na maombi. Mimi ningetaka niseme ya kwamba serikali yetu ikiongozwa na William Ruto imepangia nyinyi mambo mazuri. Katika marekebisho nimepewa na rais kufanya katika sekta ya ukulima ni mambo ya kahawa na majani chai na maziwa. Hapo kwa maziwa mko hapo ndani. Zile vikundi za kina mama ambao ndio wakulima wa maziwa sana hapa katika jamii ya Maa, tumepangia nyinyi coolers ya kumsaidia kuweka maziwa yenu isiharibike. Katika marekebisho ambayo tunafanya katika sekta ya maziwa, nitakuwa na mkutano mkubwa na stakeholders wote wa mambo ya maziwa, na tutawaalika akina mama na wazee kutoka hapa community ya Maa mkuje tuongee. Na kazi yetu ni kutafutia wakulima pesa nzuri ya maziwa isiende chini ya shilingi 50 ikielekea 60. Pia katika serikali yetu rais amepangia nyinyi vizuri mambo ya ngozi. Ngozi ya wanyama, ya ng'ombe na mbuzi imekuwa ikipotea kwa sababu hatuna kiwanda ya kushughulikia ngozi ile inatolewa kwa ng'ombe na mbuzi zikichinjwa. Kwa hivyo hivi karibuni rais atazindua kiwanda kikubwa cha ngozi ambaye kitainua ukulima wenu hapa katika jamii ya Maa. Pia katika area hii tuko na mpango tukishikana na hao magavana, na nimpongeze sana gavana wa Narok Bwana Ole Ntutu kwa sababu ya kusaidiana na serikali kuu kutayarisha hati ya kumiliki ardhi, title deeds. Ndio hata nyinyi wa Masai mtu ajishikie ile kitu iko yake, ndio mnaweza kutumia hiyo title kuchukua pesa na kufanya development katika shamba lako. Again, tuko na mambo ya barabara za rami zile zitakuja katika area hizi na zile za murram ambayo tutasaidiana na magavana. Pia tuko na mambo ya maji ambayo ni shida kubwa katika kaunti hizi zote tatu, na serikali imefanya mipango kabambe ambayo mtajulishwa hivi karibuni ya zile mabawa zitachimbuliwa again, na ile maneno ya borehole itasaidia. Tukitoka hapo mambo ya masomo, tungetaka kuuliza jamii ya Maa mkubali tupeleke watoto kwa shule, hata wale wasichana, the girl child, tujaribu kuwasaidia. Kwa hivyo tutaendelea kuanzisha zile shule za boarding kwa sababu ya wasichana wetu, na tutakuwa tukiweka pesa katika area hii, na tumepanga mpango wa chakula ya watoto kwa shule ndio na maziwa, ndio watoto waweze kufika pale kwa shule bila shida. Na mambo mengi sana tumepanga katika jamii hii. Mambo ya ushanga ni kweli, serikali yetu imetenga shilingi milioni 41 ya kutengeneza kiwanda ya shanga, na tunataka kuomba gavana wa kaunti hii atoe shamba ekari 10 ndio ujenzi wa hiyo kibanda ianze mara moja. Kwa hivyo mimi niseme mambo yenu katika hii serikali yetu tumeiangalia. Rais William Ruto anapenda nyinyi, na ndio katika serikali yake mumejaa kila pahali. Waziri wa mazingira anatoka hapa Narok, makatibu wametoka hapa Narok, wengine pale Kajiado. Rais wetu kwa kupenda watu wa Maa, mlinzi wake mkuu ambaye anaongoza kikosi ambaye kina leader rais wa Jamhuri ya Kenya kinaongozwa na Senior Assistant Inspector General Police kutoka hapa Narok, Bwana Yamboi, kwa sababu ya heshima ya rais kwa watu ya Maa. Msimamizi wa ikulu ya rais mwenye kufunga mlango na kufungua, ambaye ndio anafungulia watu mlango na kufungia wale ambaye wataleta maandamano, anaitwa Katole Metito, ametoka hapa Kajiado, kutoka jamii ya Maa. Na tumepea nyinyi vyeo nyingi sana.
Wakurugenzi wakuu wa mashirika ya serikali tumeweka wengi sana kutoka hii jamii na tunaendelea kuweka wengine, ma board of directors kila pahali. Rais mwenyewe ako na makao katika kaunti hii ya Narok, anakuja kuishi na nyinyi hapa kwa sababu anapenda nyinyi. Lakini vile nilisema nitaongea kutoka roho yangu, si mimi ni mtu ya kusema ukweli. Niseme ukweli ama niwache? Hata nyinyi kuna pahali mumeumiza mkubwa wangu, rais wangu. Kuna pahali mumemchenga. Hamjaonesha yeye mapenzi ile ameonesha nyinyi. Rais amekuja hapa amejenga mashule. Rais amekuja hapa amejenga makanisa. Rais ameteua watu wenu kwa kazi. Ametembea hapa mara mingi kwa mambo ya maendeleo. Mkimuhitaji anafikanga bila kuchelewa. Mpaka ndio ametafuta makazi katika kaunti hii ya Narok hapa kwa jamii ya Maa. Lakini siku anahitaji nyinyi, hampatii yeye ile uzito amepatia nyinyi. Mnamwangusha kidogo. Mnapimia yeye kura kama dawa na ni makosa. Yeye hajapimia nyinyi mapenzi. Amefungua roho yake kwa watu ya Maa. Lakini nyinyi ikifika siku ya kura, kura yenu zile mingi mnachukua, mnapatia mtu ambaye hakuna kanisa amejenga hata moja. Sadaka hatoi, hajengi shule, hatembei kwa akina mama. Watu wangu wa Maa, ni nini mnafuataga hii mzee ya maandamano? Ni nini? Nini mnaona kwa hiyo mzee? Yeye anakaanga miaka 5 hajafika hapa. Anakuja hapa anasema kitendawili, mnawacha Rais William Ruto amesaidia nyinyi, mnafuata yeye. Hiyo maneno imefika mwisho. Imefika mwisho. Mtaunga mkubwa wangu mkono. Si ameonesha nyinyi mapenzi? Wangapi wanasema tumuunge Rais Ruto mkono, tuunge Rais Ruto mkono? Na mimi nimwambie nyinyi, mnajua rais anapenda nyinyi. Hata mimi kwa sababu ya mizizi yangu hapa, tukigawa serikali na mnajua shares yenu ni kidogo, nikafunga macho. Ni mimi ndio nilifunga macho. Rais alitaka kusaidia nyinyi na mimi nikafunga macho kwa sababu nimetoka hapa. Mumepewa kazi mingi sana, imepita shares yenu maradufu. Lakini hii shares tunafungua 2026, tunafungua shares. Mkate shares za kutosha kwa serikali ya William Ruto. Mtakata shares, mchukue zile shares mnataka katika serikali ya William Ruto. Rais mlinzi wake mkuu ametoka hapa kwa Maa. Ni kumaanisha ako na imani kubwa sana na hii jamii. Anapenda nyinyi kwa sababu mlinzi ya kiongozi ni mtu ya maana sana. Ameangalia katika hii Kenya, katika jamii 43, ameona yule mlinzi wa kusimamia walinzi yake anaweza amini amulinde na familia yake pamoja na mimi, ni huyu ya Mpoi kutoka hapa. Pale Ikulu msimamizi ni mtu ya maana sana. Ni yule rais amemwamini, amemheshimu, ameweka mtoto wenu. Sasa nyinyi watu ya Maa, iko shida gani? Iko shida gani? Mtarekebisha hii maneno? Mtarekebisha hii maneno? Sasa Amboseli ndio hiyo amempatia. Sasa nini kingine mnataka kwa Rais Ruto? Sasa huyu rais mnataka afanye nini? Ameishi hapa. Shamba iko hapa. Mlinzi hapa. Msimamizi wa Ikulu hapa. Mawaziri hapa. Makatibu hapa. Wakuu wa shirika hapa. Amboseli ndio hiyo. Sasa Maa Sindai. Sasa nyinyi watu wangu mnaniangusha. Najua mimi ni mtoto wenu. Sasa nikienda nimwambie rais nini? Nimwambie nini? Mtarekebisha maneno? Mtarekebisha? Wangapi nasema turekebishe, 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 turekebishe basi. Asante, mimi nimetosheka. Mimi najua nyinyi ni kusema na kutenda. Hiyo mzee ya maandamano muachane naye sasa. Tutapitishia yeye hapa njia ya Kisii akienda nyumbani. Mtatokea kumwaga kwa heli.
Ama aende akiendanga? Kwa hivyo mimi nimeshukuru sana, na tutatembea hapa kuja kuleta mambo ya title deed. Hiyo maneno ya Amboseli tutafuatilia. Mambo ya shule tutafuatilia. Mambo ya barabara tutafuatilia. Hata mimi mkipata pahali vile mnitafutia rais pahali ya kukaa mnitafutie, nitakuja. Mtanitafutia? Unajua mimi ni wenu. Sasa nyinyi, hata nyinyi mnipange hapa. Nirudi hapa nyumbani tukae na nyinyi. Si ndio? Kwa hivyo mimi nimeshukuru sana, na hii sherehe ni ya maana. Tuchunge utamaduni wetu, tuige mila zetu na tujivunie utamaduni wetu kwa sababu ni wa maana sana. Kwa hayo mengi, asanteni sana. Mungu awabariki. Thank you.
Thank you so much, Your Excellency. We request you to remain on the podium so that you could gift and put on sash for the Maa Culture Week Beauty Pageant winners. We have number one.